Kinara wa Azimio Raila Odinga anaendelea kupata nafuu kutokana na homa kali inayomkaba wakati maandamano ya awamu ya tatu ilipoanza. Katika mahojiano ya kipekee na NTV, Odinga amesema kuwa yuko imara na kuwa wao kutoonekana kwenye maandamano hayo ni kwa sababu maandamano hayo ni ya Wakenya wote na sio tu ya mtu binafsi au vinara wa Azimio. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza.
Takriban saa 36 baada ya kuanza kwa awamu ya tatu ya maandamano ya Azimio dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, alipojificha kinara wa Azimio Raila Odinga bado haijulikani. Japo kwenye mahojiano ya kipekee na NTV, Raila Odinga amesema kuwa amekuwa akitulia pahali baada ya kukabwa na homa.
Na sahii uko sawa kiafya ama pengine hali yako kidogo hujisikii vizuri?
Niko na nini, nilipata homa mbaya sana ambayo ilinipiga, nikalala chini na nikapata matibabu kutoka kwa daktari yangu.
Oh. Oh.
Hiyo ndio iliweka chini, lakini sasa nazidi kupata afueni,
Okay.
na nitakuwa sawasawa.
Lakini mbona Raila na vinara wenza wa Azimio hawajakuwa wakionekana kuhudhuria maandamano kuanzia siku ya Jumatano?
Niko hapa, iko tena, nashiriki pamoja na wenzangu kwa hii maandamano, lakini mpaka ndio maandamano si ya baba au ya mama au ya Kalonzo au ya mtu mwingine.
Eh. Okay. Okay. Yes.
Maandamano ya Wakenya wote. Timu yote ya Azimio iko sawa kabisa. Timu yote ya Azimio iko sawa na wanaongoza hii maandamano katika eneo tofauti tofauti. Si lazima waonekane wao wenyewe kwenye barabara.
Odinga amemkashifu Rais William Ruto na kushikilia kuwa hana haja yoyote ya kufanya handshake naye.
Rais hajanipigia simu,
Okay.
hatujaongea na yeye.
Mhm.
Sisi hatujauliza na hatutauliza mambo ya handshake.
Mhm.
Hii handshake ni porojo yao.
Okay.
Wao ndio porojo, watu wa Azimio wanatafuta handshake ati mkate. Hatutaki mkate yao ambayo imeoza.
Waziri huyo mkuu wa zamani ameghadhabishwa na hatua ya Rais Ruto kumhusisha rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta kwa maandamano ya Azimio na kuapa kuwa siku ya Ijumaa itakuwa fainali ya maandamano makubwa nchini.
Bwana Ruto ni mnafiki, mnafiki mkubwa zaidi.
Okay.
Leo asema hii, kesho akanusha, asema hiyo, asema hii.
Okay. Anabadilisha.
Yeye si mtu ambaye ni mwaminifu.
Okay.
Leo ni semi-finali.
Okay.
Okay? Sasa timu ambayo imeshinda leo itaingia kwenye finali kesho.
Haya yanawadia wakati ambapo mlinzi wa Raila Maurice Ogeta akiarifiwa kutoweka baada ya madai ya kukamatwa na watu wanaoaminika kuwa polisi. Hata hivyo, msemaji wake Odinga Dennis Onyango ameachiliwa huru. Vincent Oduor, NTV.